Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema amepokea kwa masikitiko makubwa habari za kifo cha mjamzito na kichanga chake kilichotokea Handeni, Tanga, Novemba 11, 2023 katika kituo cha afya Kabuku, kwa kinachoelezwa kwamba chanzo ni uzembe wa watumishi wa kituo hicho, ambapo amesema tayari watumishi watatu wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Ummy amesema namnukuu, tayari mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ametuma timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa inayojumuisha madaktari bingwa wawili, yaani daktari bingwa wa wanawake na uzazi na daktari bingwa wa huduma za usingizi ili kufanya uchunguzi wa tukio hili. Pili, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni amewasimamisha kazi watumishi watatu walioshiriki kumpatia huduma mama huyo tangu alipopokelewa kituoni hapo hadi umauti ulipomkuta ili kupisha uchunguzi wa tukio hili baya na lisilopaswa kuvumiliwa. Tatu, tuhuma hizi pia tayari zimeshapokelewa na mabaraza ya kitaalamu, yaani Baraza la Madaktari Tanganyika MCT na Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania TNMC na vyombo vingine vya dola kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo Waziri Ummy ameelekeza MCT na TNMC ndani ya siku 7 kuanzia leo wampelekee taarifa ya uchunguzi wa tukio hili na mapendekezo ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa, na kwamba amewahakikishia umma wa Tanzania kwamba baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi, kila mtumishi aliyehusika atachukuliwa hatua kali za kitaalamu, kiutumishi na kijinai, ikiwemo kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kijinai pale itakapothibitika. Hivyo mimi ni Bakari Chijumba.